Subiri.
Makopo wewe naye bana sijui upoje. Yaani unaona kabisa tunakimbia changamoto, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Maana yake nini bana?
Kuna maelekezo, subiri kidogo.
Maelekezo gani tena?
Hapa tuko wawili. Usiponisikiliza mimi, umsikilize nani? Haya, sikia hiyo hiyo misukule sasa.
Likija.
Sasa ndio tuli.
Ila mwanangu, ile kopi yako umefanana kabisa ile. Hivi kabisa.
Yaani lile jamaa mmefanana nalo kila kitu. Yaani hadi ukorofi. Unaona bwana.
Yaani we mwanangu ndio una akili kabisa. Hujaliona lile jamaa umefanana nalo mpaka likasema hai Makopo. Hujaona? Yaani mwanangu vile vile copy and paste umefanana nalo kabisa jamani, duniani dabo dabo. Sema sasa wale sio watu kama sisi, wala changamoto zao wale Makopo.
Sema hapa cha kujadili sasa na cha kuongezea hapa. Tuangalie ni jinsi gani tunavyoweza kusolve hili tatizo. Maana sasa hivi hapa tayari mimi nina njaa. Nahisi njaa kabisa hapa, sijielewi.
Sasa umesikia? Tukakae kwanza kwenye ule mti tuangalie tunafanyaje.
Eti
tukakae pale kwanza.
Lazima tukae chini tujadili swala la njaa linaishaje mwanangu.
Sio chini, tukae kitako.
Ay ay ay. Oh, Mungu wangu. Yaani unaambiwa kabisa kwamba huu msitu ni msitu wa majini majini na misukule. Unashindwa kunitonya mapema tukajua jinsi gani tunavyoweza kutembea na kinga. Hujui babu yangu mimi ni mtaalamu wa haya maswala.
Yaani wewe Makopo, mimi nakushangaa. Kwanza wewe bado kijana mdogo, halafu vile vya kusema sijui ungemwambia babu yako sijui ukatembea na nini. Wewe mbona kuwa mshirikina hapo bado kijana mdogo mwanangu, umeanza mambo ya ushirikina? Yaani hapa tulipo tumaini letu ni mmoja tu, kumuomba Baba yetu aliye mbinguni atusamee makosa yetu. Huenda anaweza akatuepusha na haya maswala.
Kuna baba aliye mbinguni,
Mungu. Ndio hivyo, ni kusali tu. Mungu mwenyewe kwanza anatuona mateso tunayoyapitia ya kila siku.
Sasa tu niongoze.
Tunafumba macho, tunasali Baba yetu. Mtumishi wa Mungu.
Niongoze mtumishi.
Tunafumba macho. Unajua tafasiri ya kufumba macho? Maana yake ni unavuta taswira ya kile kitu unachokihisi. Mfano kama hapa tunataka tuombe Baba yetu. Kwa hiyo inabidi tufumbe macho, tu focus na kitu tunachokiomba, kwa sababu tukiomba tumeangalia, unaweza ukaona kitu kairisha kuomba, ukakiwaza kile ulichokiona. Ndio tafasiri ya kufumba macho, yani hisia zote unazipeleka kule kule kwenye unachokiomba. Sawa?
Sawa shemasi.
Tunakwenda kufumba macho tuombe sasa.
Sawa shemasi.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Umemuona huyu Mungu alivyokuwa kijana Makopo?
Huyu ni Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo, alivyofanya muujiza. Au hutaki?
Nataka. Makopo. Ukiuangalia bure pale bupo hubu.
Buwili.
Ina maana pale kuna wewe na kuna mimi. Ni Mungu kafanya. Alafu Mungu, unajua Mungu bado kijana, ameona vijana wenzake tunahangaika. Sawa?
Sawa kabisa.
Tukaenjoy.
Yaani hapa Mungu amenikumbusha kisa cha mjane. Yule mama mjane aliyekuwa hana chakula ndani, amebaki na unga kidogo, akamsaidia Elia. Unaona jinsi vyakula vilivyokuwa vinaongezeka vinaongezeka, wanakula tu, vilikuwa viishi. Tukaenjoy.
Twende kazi jamani, jamani. Shwadina, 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 Shwadina. Baba yake namjua, namjua, namjua.
Anauza vitumbua, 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 barabara ya Kigoma, ya Kigoma, ya Kigoma. Kama karatasi pepea, kama ni mdundo dundika, dogo dogo ni saizi yangu, kubwa kubwa ni don't know. Sasa Mbuni, haya maombi ya kushukuru niachie.
Eh? Eh. Ah, sawa. Sawa. Haina noma.
Mimi ni mzuri sana kwenye kushukuru.
Haya, sawa.
Tuombee chakula. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa chakula kilichoko mbele yetu. Tunakuomba utuongoze tuanzapo kukila, tukianze kwa wema, tukimalize kwa utukufu wa jina lako. Baba wa mbinguni, tazama sisi vijana wako tulikuwa hatujui hili wala lile Baba, lakini ukafanya muujiza. Tunaomba ufanye kama ulivyofanya kwa Isaka na Yakobo, tenda miujiza ambayo ulitenda kipindi cha Musa akiwatorosha wana wa Israeli. Baba wa mbinguni, tazama wewe ni mfalme, mfalme mkubwa sana katika ulimwengu huu. Ukiona Mama Samia anakutegemea wewe, pabila wewe hawezi akafanya chochote. Tunakuomba ubariki chakula hiki, tunakuomba uweze kuwalinda mama wote wajane, wajawazito walioko mahospitalini na kubwa kwa wadogo wanaojifungua kwa njia ya wembe na mikasi, uweze kuwalinda na kuwabariki Baba. Waumini wote wa makanisa yote wanaolisifu na kulitukuza jina lako kila itwapo leo, walinde na kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia mbariki mtumishi wako aliyeko mbele yako, mtumishi wako Shemasi. Nashusha maombi katika jina la Yesu Kristo. Usinisahau na mimi Baba wa mbinguni. Katika hili naomba uweze kunilinda na kunibariki, tuongoze katika msitu huu wa maajabu Baba, tuweze kufika nyumbani salama salimini. Katika muda huu nao ni muda wa kutumia chakula. Kwa haya machache afanye kuwa mengi kupitia kwa Yesu Kristo Bwana. Bwana ndiye mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.